Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele ambayo itakuwa ni hadithi ya mwisho katika kitabu Al-Janaiz. Anasema hadithi ya Abi Huraira, an Abi Huraira radhiallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shahida aljinaza, man shahida aljinaza, maana man shahida bimaana man hadara, kama alivyoandika Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake, man hadara kwa Kiingereza ni kwamba ni yule mwenye kuattend, mwenye kuattend, kwamba mtu fulani ameattend, yupo, fulani absent. Sasa yeyote ambaye mwenye kushuhudia jeneza, man shahida aljanaza, yeyote ambaye mwenye kushuhudia jeneza, na hii yakusudiwa kwamba ni yule maiti aliyekuwa mle ndani ya jeneza, kwa sababu jeneza linaweza likawekwa hapo basi likawa lipo tu, lakini akishaingizwa maiti mle ndani, sasa ndio linaanza kutafsiriwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man shahida aljinaza, yeyote mwenye kushuhudia jeneza, bimaana man hadhara, akawa ameattend katika shughuli ya yule maiti, hatta yusalla alaiha, mpaka likasaliwa, kwa maana akasaliwa yule maiti alikuwa katika jeneza, hatta yusalla alaiha, mpaka likasaliwa, falahu, basi atapata mtu huyo qiratun, atapata qiratun. Waman shahidaha, na yule ambaye mwenye kushuhudia hilo jeneza, kwa maana mwenye kuattend akawa amekuweko katika ile shughuli ile ya jeneza lile la mazishi. Waman shahidaha, na mwenye kushuhudia hilo jeneza, hatta tudfana, mpaka kuzikwa, kwa maana kuzikwa yule maiti, hatta tudfana, mpaka kuzikwa, kwa maana akaenda mpaka makaburini, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, kwa maana tudfana bimaana akaenda katika makaburi, yani hata yufragha min dafniha, mpaka pakawekwa pale wakafukiwa maiti, basi huyu anaambiwa hata tudfana, bimaana mtu anaweza akaenda makaburini kule kasalia, alafu akaenda makaburini, lile jeneza tu linawekwa pale, maiti hajatolewa kuingizwa katika mwanandani, yeye mtu huyo akaondoka. Sasa hii ina maana ya kwamba hata tudfana, yani mpaka ile shughuli zile za mazishi pale zote zishamalizika zote, ndio maana ya hata tudfana, mpaka kuzikwa kwake jeneza ile, kwa maana kuzikwa kwa maiti. Falahu, basi mtu huyo atapata qiratani, qirati mbili, qiratani yani muthanna, qiratani, qiratu mbili. Qila, pakasemwa, kwa maana kuulizwa Mtume sallam, qila, pakasemwa, wamal qiratani, ni nini qiratani? Anaulizwa Mtume sallam, wamal qiratani, ni nini qiratani? Qal, akasema Mtume sallam, mithlu, mfano, aljabalaini, wa milima miwili, aladhimaini, mikubwa. Mithlu, mfano wa hiyo qiratani ni aljabalaini, milima miwili, aladhimaini, mikubwa, yani hiyo milima miwili mikubwa. Kwa hiyo ukisikia qiratani ina maana hii, lakini bado mtu wa kawaida hajapata hasa tafsiri hii qirat moja ikiwa mbili qiratan itakuwa ina maana gani? Kumbe kuna riwaya nyingine ambayo imepokelewa na Imam Muslim, ndio ikaja ikatoa ubaba kunde kutaka kujua kwamba qiratu maana hii. Walilmuslim, na katika Sahihi Muslim imekuja akasema Mtume salam, asgharuhuma, Mithlu jabal Uhudi, yani asgharuhuma, yani udogo ambao wa hiyo milima miwili, kiasi ambacho si kuna milima miwili. Sasa ule udogo wa hiyo milima miwili hiyo, mithlu, mfano jabali wa mlima wa Uhudi, wa Uhudi. Kwa hiyo hapa tushapata mwelekeo kwamba kumbe ile qiratu maana yake kama ni ule ukubwa wa mlima wa Uhudi, kama alivyosema Bwana Mtume kwamba mithlul jabalaini alazhimaini, bimaana ule mlima ule miwili mikubwa, kwamba inamaanisha kwamba ule mlima mmoja ni sawa kama vile mlima wa Uhudi. Kwa hapa kidogo ikawa mtu amepata picture, kumbe qiratu ni kama ukubwa kama vile mlima wa Uhudi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, man shahida aljinaza, yeyote mwenye kushuhudia jeneza, kwa maana man hadhara hatta yusalla alaiha, mpaka likasaliwa, kwa maana akasaliwa maiti, falahu qiratu, atapata qiratu ambayo tushaipata maana yake, kama vile vile ule thawabu zake ni kama vile mlima wa Uhudi. Wa man shahidaha, na mwenye kushuhudia jeneza, hatta tudfana, mpaka likazikwa, kwa maana akazikwa yule maiti makaburini, falahu, mtu huyo atapata qiratani, qiratani. Qila, pakasemwa, wamal qiratani, ni nini maana qiratani ya Rasulullah? Qala, akasema mithlu aljabalaini, mfano wa milima miwili, aladhimaini, milima ambayo ilikuwa ni mikubwa. Walimuslim, na katika riwaya Muslim imekuja asgharuhuma, bimaana ya kwamba mdogo wao, yani ule udogo wa hiyo milima miwili, udogo wake ni mithlu, mfano wa jabal, mlima wa Uhudi. Hadithi hii inatoa fadhila kama alivyosema Sheikh katika sharhi yake, ni fadhilatu tibau aljinazati wassalatu alaiha wa dufniha, kwamba hapa hadithi hii inatupa fadhila ya mtu kushuhudilia jeneza, kusalia na kuzika. Kwa hiyo hapa kutakuwa na hali ambayo ya ujira tofauti. Bwana fulani amefiwa, maziko kutoka, itakuwa basi basi mtu akaenda nyumbani pale. Lakini siku hizi ndo watu wanasema wana simplify vipi? Maamuri, maamuri, kila kitu maamuri, kila kitu maamuri. Kusema kweli swala hili watu wanaona ni urahisi sana kwa mazishi, maamuri, maamuri, maamuri. Lakini mazishi hasa ni pale ambapo mtu alipofiwa, alipokuwa katika hali ambayo labda nyumbani kwake au kwa nani wake, kwa nani wake, maana akaondokea pale pakazika, akasali. Hii ndiyo ambayo ilikuwa imenyooka, imenyooka zaidi kuliko ikawa sasa baada ya kufa kwamba mtu wakamsakizia katika sehemu ambayo basi kule, unajua kule ukitoka tu pale Mamuri Makisutu ile pale, kwa hiyo rahisi katika hali hiyo. Kweli geographical position ya mji inaonekana kama kwamba ni tabu, mafoleni na hivi na hivi. Sasa mtu ambaye alokuwa amekwenda katika maziko yale, amekwenda katika nyumba ya marehemu, mtaa fulani, nyumba namba fulani pale, akaoshwa na kila kitu. Atasaliwa wapi? Atasaliwa msikiti wapo wa jirani. Akatoka pale, akaenda pale pakasaliwa. Huyu ana kirat, thawabu zake ni kirat moja. Sasa baada ya kumsalia huyo makaburini mpaka pakazikwa, sasa huyu atakuwa atapata kiratani, yani mfano kama milima ya Uhudi miwili. Kwa hiyo iko tofauti baina ya ujira wa mtu ambaye amefanya mambo mawili na yule mtu ambaye ameyatekeleza yote matatu, kwa maana ya kushuhudilia mpaka pakasaliwa na akenda makaburini mpaka pakazikwa. Hii ni moja katika anasema shekhe ni fadhila Fadhila ambayo ilikuwa ni mtu anapata katika hali kama hiyo. Ni thawabu hizi zimekuja katika mfumo wa atashbihu, mshabaha, milima ya Uhudi na thawabu zimefananishwa hivyo kiasi hicho. Kwa ni vizuri kwa mtu kama atakuwa anaenda mazikoni basi asikose hii qiratani, kwa maana aanze mwanzo mpaka mwisho, na hakuna ile hali ya kwamba dhambi mtu pengine ana asa mimi nitashuhudia mwisho katika hali ambayo ataenda makaburini moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana amekosa kuoshwa na kuzika na amekosa kumswalia. Ukienda kule hakutokuwa na dhambi, na vile vile hatutokuweza kukuhukumu tukamwambia bana wewe muflis, huna chochote, wewe umekuja huku. Mtume anasema mwenye kuswali, mwenye kuosha na nini na kuswalia atapata, na akiunganisha atapata. Sasa wewe umekuja huku huna kitu, huwezi kumhukumu mtu kiasi hicho mpaka ipatikaniwe dalili ya kutosha kabisa kabisa. Naam, hapa kuna faida moja ambayo iko nje ya darsa. Faida hii inahusiana kwamba hii neno qirat, Mtume SAW akaja akaitaja tena katika riwaya nyingine zinahusiana na mambo ya ufugaji wa mbwa. Katika hadithi ambayo ni sahihi kabisa, hadithi nafikiri itakuwa ni Abi Huraira, kwamba Mtume SAW amesema man iqtanaa kalban, yeyote mwenye kufuga mbwa, ana mbwa huyu mbwa, basi naqasa, huwa yapunguzwa katika amalihi, min amalihi, ujira wake qiratu, illa isipokuwa ni mashia na harth, isipokuwa mbwa huyo awe kwa lengo la kwamba analinda mifugo na analinda mashamba. Harth, mtu ana shamba kubwa kabisa, anahujumiwa na wanyama, anahujumiwa na wezi, basi anafuga mbwa kwa lengo la kulinda shamba lake. Mtu ana mifugo mbuzi na magombe 500 600, hawezi kuwahudumia wote, kuwalinda, anatafuta mbwa. Sasa huyu anaruhusika kufuga mbwa, lakini nje ya sababu hizi, na iko nyingine ya tatu, ina aswaidu. Aswaidu kwa maana kuwinda, kwa vile mbwa ambaye unamfuga kwa ajili ya kuwinda wanyama wanyamapori. Ukitoa mambo haya, Mtume anasema yeyote mwenye kufuga mbwa ikiwa nje ya sababu hizi za msingi, basi naqasa amalu, yani inaqasa min amali, papunguzwa katika ujira wake, yani matendo yake, qiratu, kiratu moja. Mumana maana yake ni kwamba zatolewa ile katika thawabu zake, wingi ule thawabu zake kama vile mlima wa Uhudi. Na wengine wakafasiri, kuna baadhi ya tafsiri nyingine mbalimbali za kimahesabu. Almuhimu, kufuga mbwa kwa Muislamu hakufai, labda awe na sababu za msingi kama hizo ambazo alizozielezea Mtume sallam katika hadithi hiyo. Ni mimbabu alfawaid. Allahu aalam, Allah mjui zaidi. Naam, aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum.